Lazima hii keki lazima nile, kwa sababu mimi napenda vitu vya sukari. Ilipofika muda ibada inaendelea, na pia akaanza kuomba.
Achia moyo wake.
Akaniinua nilipokaa, aliponiinua akaniambia njoo. Aliponiombea, alipomaliza tu maombi, na mtoto wangu akaanza kucheza tumboni tena upya. Na wakati alikuwa achezi tena.
Akaanza kucheza.
Akaanza kucheza tena tumboni. Yaani alikuwa acheze na mwezi mmoja, akaanza tena kucheza upya. Namshukuru kweli Mungu, na mtoto mwenyewe ndio huyu hapa, na mwaka mmoja sasa hivi.
Anaitwa nani?
Anaitwa Vanessa Evans Kimamio.
Mpigieni Vanessa. Wewe Vanessa, njoo mbebe mtoto kwa sababu na utapata mtoto. Njoo. Njoo uchukue wajina wako ili Mungu amponye bibi yako. Umeteswa muda mrefu. Mtu uliyemwamini aliyekuleta huku Dar es Salaam amekugeuka. Unaishi maisha ambayo sio ya kwako. Acha kulia, Yesu anakupenda. Huyu mama ameumizwa. Nyosha mkono tuombee moyo wake upate amani. Vanessa, mbona unalia? Usimpe Vanessa, mwache, nenda naye. Njoo tukuombee. Wewe ni Mungu mwema mwaminifu, asante kwa ajili ya uponyaji. Asante kwa kumpa zawadi ya mtoto. Mtoto huyu atakuwa baraka, hatoleta aibu katika maisha yake. Katika jina la Yesu nimeomba, amen. Kamlete huyo mtoto tumuombee. Wewe umeonewa muda mrefu, lakini nataka nikwambie, umeshampa Yesu maisha yako, umeshaokoka. Mume yupo kweli? Ameondoka. Mimi sikuombei mume. Vanessa, pokea uponyaji, kila nguvu kutoka kwa baba yako, nguvu ya ukoo wa baba yako, mateso na maonezi ya baba yako hayataambatana na wewe. Hasira ya kipepo haitaambatana na wewe. Katika jina la Yesu natamka uzima. Amen. Baba yake mkali hivyo hivyo. Sikia nikwambie, usiwe na mashaka. Umeacha watoto kule?
Kuna mtoto mmoja.
Baba yuko wapi?
Yupo na baba.
Yuko na baba yake. Ulikuwa unaishi na baba yake?
Hapana.
Kwa nini unalia? Upendo, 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 upendo wa Yesu, upendo wapita akili zote, upendo, upendo wa Yesu, upendo, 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 upendo wa Yesu, upendo, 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 upendo. Watu wengi wakikuona wewe wanakuona kama wewe sio Mtanzania, na wamekuwa wakikwambia wewe sio Mtanzania, lakini wewe ni Mtanzania. Mungu anachotaka ni uokoke tu na ujazwe Roho Mtakatifu, kwisha. Uokoke ujae moto, usilie. Umefika mahali sahihi, nenda na amani.